Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Leo tuna ujio mkubwa tarehe 4 za mwezi wa pili mwaka wa 2026 tukiwa tunajielekeza Bugarama kwa ajili ya kumpokea shekhe wetu kipenzi ambaye ni Hamza Mansur ambaye anatoka Tanzania katika mji wa Mwanza. Siku ya leo anaingia Bujumbura, Burundi, akiwa amekuja kwa ajili ya kongamano kubwa la kidawa ambalo litakuwa tarehe 9 za mwezi huyu wa pili, siku ya Jumapili kwenye ukumbi wa Markaz. Ndugu yangu, usichelewi, wakati ni huyu. Njooni tuzitafute radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Ibnu NYAMWERU TV na kukaribisha, karibu nyote, tunakwenda kumkaribisha shekhe wetu. Ndugu zetu, kuweni nasi, hakika kuanzia muda huyu tutakwenda tukikuhabarisheni ujio wa shekhe mpaka gisi tutampokea. Twende pamoja tukampokee shekhe. Karibu.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sehemu ambayo tupo sasa hivi inaitwa Bugarama. Unaisikia baridi ambayo ipo hapa?
Mashallah, hakuna baridi ya hivyo, yani ipo ya kawaida, alhamdulillah, si vile baridi sana.
Naam, ukilinganisha na joto ambalo lipo Tanzania.
Naam, kuna maeneo yana joto na kuna maeneo ya baridi, lakini alhamdulillah Bugarama iko sawa sawa.
Vipi hali ya safari ikoaje?
Tunamshukuru Allah alhamdulillah, kwa sababu tulijua kwamba leo ni tarehe 4 na ziara yetu rasmi inaanza tarehe 5. Kwa tumekuja polepole tukifika kutembelea baadhi ya jamaa na ndugu njiani, lakini alhamdulillah safari yetu ni nzuri, tunamshukuru Allah alhamdulillah.
Safari za kuja Burundi hii inakuwa ni safari ya ngapi?
Hii ni safari ya pili baada ya kongamano. Namshukuru Allah, hii ni safari ya pili sasa hivi ya kidawa alhamdulillah.
Tayari tunaweza tukasema Sheikh ameizoea Burundi au sasa unataka kuizoea zaidi?
Wallahi, kwanza tunamshukuru Allah toka tumeingia boda, tukifika tukisimamishwa na traffic polisi, wakituona tu, na wengine wengi wanifahamu na hawajatusumbua kwa lolote, hawajatuza kwa lolote, mashallah, kheri tupu yani, na hakuna lolote barabarani, kila unayemuona ukimuuliza, mashallah tabaraka rahmani, watu wote ni wakarimu kwa kweli. Watu wa Burundi na viunga vyake Allah amewapa kheri, ni watu ambao ni wakarimu mno alhamdulillah. Hii ni taufiki ya Allah juu ya wenyeji wa Burundi.
Kuelekea sasa ziara hii ya Burundi, mmejiandaa vipi inshallah?
Wallahi tunamwomba Allah kwa taufiki yake na kheri yake. Sisi tuna ya kwetu, lakini tunamwomba Allah tupe taufiki yake.
Tunaona umeambatana na watu wengi katika gari.
Alhamdulillah.
Tuambie ni ndugu zetu umeambatana nao kwa majina, labda waweze kufahamika inshallah.
Hapa katika msafara huu kuna viongozi mbalimbali. Wako viongozi wa taasisi ya Al-Wahda, wako viongozi wa taasisi ya Thaqafa Islamia, wako viongozi wa Mahasin TV, wapo viongozi wa taasisi ya IDO Islamic Organization, wote wapo hapa.
Kitu ambacho kinakufanya shehe kuingia katika nchi ya Burundi ni ziara ya kidawa, lakini kubwa zaidi ni kongamano ambalo linafanyika linazungumzia malezi ni msingi duniani na akhera.
Naam.
Kitu gani kinaua malezi sasa katika ardhi katika ulimwengu wa sasa hivi?
Ni kwa sababu watu wako mbali na Qur'ani na Sunna. Lau kama umma utafata muongozo ambao Allah tabaraka wa taala ametokea ndani ya Qur'ani na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama watu watayafata kwa usahihi, Bila shaka watarejea kwenye malezi yaliyokuwa sawasawa. Kuporomoka kwa maadili na malezi kuwa mabaya ni kwa sababu jamii imejiweka mbali na mafundisho ya Qur'ani na Sunna.
Tunashukuru na tunakukaribisha tena kwa mara nyingine. Tunaona safari ilikuwa ndefu sana, lakini tunaelekea sasa katika jiji la Bujumbura. Sisi tunafurahi kukuona kwa mara nyingine. Tulikuwa pamoja kwenye kongamano lile ambalo limeandaliwa la Afrika Mashariki.
Nena.
Tunashukuru sana.
Alhamdulillah, sisi tunamshukuru Allah tumewasili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, ni kwamba kama mnavyotuona nimekutana na shekhe wangu tayari ameanguka katika ardhi ya nchi ya Burundi baada ya kutoka katika nchi ya Tanzania mkoa wa Mwanza, tukisema kwamba huyu ni shekhe wetu Shekhe Hamza Mansur, shekhe wa kimataifa, na ni kwa mida hii ya usiku ndiye ameanguka katika nchi ya Burundi na kufika katika ardhi ya Kanyosha. Kwa kweli tunasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumjalia shekhe wetu kuweza kufika kwa usalama. Na gemu hii alisema kwamba mimi Burundi nakwenda kwa gari ili niione vizuri vizuri, na ninaamini kwamba shekhe umeenjoy, umeiona ardhi ya Burundi ilivyokuwa na manake ya kijani kibichi.
Mashaallah.
Tunasema karibu sana shekhe wangu, karibu sana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru sana Allah tabaraka wa taala, tumeweza kukanyaga katika ardhi ya Bujumbura, alhamdulillah. Na hii ni mara ya pili baada ya kongamano la Afrika Mashariki, sasa hivi tunakanyaga tena katika ardhi hii ya Bujumbura, alhamdulillah, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Kama mnaofahamu ni kwamba tumekuja kwa ajili ya dawa na kongamano litafanyika tarehe 8. Wito wangu tuhudhurieni kwa wingi, tuje tuhudhurie tupate dawa ya chakula cha nyoyo. Kama mnaofahamu, mili inahitaji chakula, lakini vile vile na nyoyo zinahitaji chakula. Alhamdulillah, Sheikh Zuberi, shekhe wangu kipenzi chetu, Sheikh Zuberi Bizimana, tuko naye hapa na alhamdulillah ametupokea pamoja na Sheikh Alhaj Habib.
Mashaallah.
Alhamdulillah, Allah wahifadhi nyote. Tunashukuru kwa ugeni huu, lakini ukweli nakili, yani toka tumeingia boda, kwa kweli tunamshukuru sana Allah, yani tumeonyeshwa ikramu ya hali ya juu, si tu kwa wananchi wa Burundi, la bali hata askari wanapotusimamisha na wengine wanatufahamu.
Amin, amin. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Mashaallah.
Subhanallah, mimi sikutarajia yani unafika, shekhe, nakuona sana kwenye mtandao.
Maskini.
Allahu akbar, alhamdulillah. Ndugu zangu, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala tumekuja, tunamwomba Allah tupe taufiki sote kwa pamoja.
Tunashukuru sana jamani, tarajieni mazuri kwa shekhe, na ni kwamba Mungu akipenda ziara ya shekhe, shughuli ya shekhe ya dawa inaanza kesho rasmi katika makari nafasi ya wakina mama barabara ya 7 Buyenzi, inshallah kwa Hajat Habiba kwa muda wa saa 9 kamili. Mnaombwa nyote kuhudhuria, na pale mtaanza kufahamishwa ratiba rasmi ya ziara ya shekhe na wapi atakapopita kwa ajili ya dawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibuni.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.